Oa vipi muuni?
Baridi vipi mwanangu?
Uhakika uongo?
Tayari mzee wangu niambie.
Ah, fresh kabisa. Hivi mwanangu, hivi Chuga umenionea kweli siku mbili hizi kicha wangu?
Ah, wa mwanangu ndo kwanza mwenyewe hapa nafika maskani, mwana maskani hapa nakuta emte tu mwanangu, cheche tu.
Ah, kweli zesheni. Oa mwanangu Chuga kanchuza kinoma mwanangu, yani ninavyokuambia.
Vipi tena mzee?
Si mchongo wa Agbani ninavyokuambia.
Ah, si ameshakufa pale msista yule?
Kufa kafa, lakini ndio hivyo kwamba anatokea muda wote mwanangu, si unajua zile.
Ah.
Sasa nimekuja kwa Chuga mwanangu, Chuga akanipa ushauri, sikufichi, wao ukilala kunywa pombe, si unajua maji yako ya pombe kuoga, si unajua zile neno usibadilishe nguo. Hii kweli mwanangu nimefanya day ya kwanza, kweli le fresh. Day ya pili mwanangu natoka na kichupa changu uswahilini pale pale uswahilini kwangu.
Ndio.
Si unajua zile nimekaa zangu mlangoni nakata kichupa changu.
Yeah.
Hii sikatokea kijini mwanangu, si kijini gani, kitoto tu mwanangu kina boxer. Cha ajabu mwanangu anaambiwa nigee pegi nikate. Pegi mwanangu, kweli mwanangu mtoto kanywa pombe. Anachonipagawisha zaidi, anajua kwamba ile pombe nilikuwa nakunywa mimi fake, ananiambia wewe unakunywa pombe fake, nataka unywe original.
Sema lakini umeona maisha yako muuni. Mwenzako amekushika akili, umeona lakini oa. Maisha yako mwanangu unaishi kama kuku vile mwanangu, yani kwanza umekuja mwanangu, yani uko lafu lafu maskani afu hata ueleweki muuni. Sasa maisha gani mwanangu? Aya Chuga yuko wapi sasa hivi? Umeona Chuga mwenyewe ashakutupa bichi kitambo.
Yaani ndio maana nimekuja hapa maskani nadhani Chuga nitamkuta mwanangu, si unajua zile. Yaani wauni mwanangu ushauri wao, mimi nikajua mwanangu ananishauri leo ushauri wa maana, kumbe mwanangu leo anazidi mimi kunitosa mwanangu, ananitafutia tena vita na majini mwanangu. Sasa hii si vita na majini mwanangu, ananitafutia yeye.
Cheche tu mwanangu. Sasa mwanangu unaishi kama vile kuku, yani ulandi sehemu moja mwanangu, unaruka ruka tu mwanangu. Kama vile una mbawa. Sasa maisha gani haya?
Sema mwenyewe najuta mwanangu, wewe siishi kwa amani ujue mwanangu wewe. Siishi kwa amani, yani hapa yenyewe nadunda dunda tu sielewi muda wote, yani mimi naweza nikatokewa na ule mjomba yani, si unajua. Sielewi familia yangu hata sijui nifanye vipi yani.
Ah, mwanangu wewe oa mtajua wenyewe bwana wewe. Mimi simo kwa sababu na mimi sije nikatokewa na huo mzimu simo. Mtajua wenyewe huko mambo yenu. Sijafanya chochote kwa pale mchumba ule. Wabagani sijafanya chochote mzee wangu. Msiniingize katika masuala hayo mabaya hayo. Ushanielewa muuni eh? Niache hapa hapa maskani niache, wewe fanya mambo yako. Ujifanye kama yani oa.
Baridi mwenyewe najua nimekosea mwanangu, wewe najuta hadi sasa hivi ninavyokuambia, ninajuta, sikai kwa raha, yani maisha yangu siishi kwa amani, si unajua.
Kitu.
Huyu. Dadake.
Udugu.
Oyo.
Piga kelele kwa Sauda wake wewe.
Wewe.
Ah, Chidi, Chidu, karibuni
Na
Niambie.
sana wateja wangu.
Ah, asante.
asante.
Si, karibuni sana, niwasaidie nini?
Wewe unaanza kukaa chini umeanza sasa. Huo uvuvi sijui uvivu huo.
Labda
Hebu amka bwana utoe hela.
mmetokea mbali, mumechoka.
Choka bwana. Hivi hizo sabuni shilingi ngapi?
Hapa sabuni kuna za 1200, za 1500.
Unga
Unga kilo 1500.
kiroba kama hichi.
Hicho kiroba cha kilo 5 hicho kimoja 8000.
Sawa. Hivi sabuni za unga zipo, za mchele hamnaga eh? Eh?
Amnaga za mchele amnaga.
Sasa. Haya.
Alafu na hayo maharage unauza moja moja au kwa kilo?
Hapana, anauza kwa kilo moja moja, utauzaje Chidi?
Takulaje? Tugee viwembe viwili. Tukajisafishe.
Sana unayo mengi?
Ha? Eh?
Wewe unayo mengi?
Eh.
Na wembe wa Sauda ukinyolea inakuwa kama ya mtoto.
Ndio.
Ndio mimi naupenda.
Wewe wana mengi kwani wewe madevu haya.
Nayaona. Nayaona. Yaani ukinyolea kama ya mtoto inakuwa.
Eh. Eh, mpe hela, mpe hela. Mpe hela bwana. Viwembe nashikamia, wewe mpe hela.
Ah.
Viwembe vizuri baba, Thailand au Guangzhou?
Guangzhou. Au wawie.
China huko. Eh, huko kwa Guangzhou eh.
Guangzhou eh. Mimi navipenda bwana viumbe vya hapa.
Ana bana kwa. Eh?
Eh.
Na ndio maana niambia watu kachukua viwembe wapi kwa Sauda.
Kwa Sauda tuendeni kwa Sauda.
Chenji.
Eh, nichukue mie hivi. Au nikupe?
Kale hela nimetoa mimi.
Hiyo 9800.
Nikupe? Wewe sasa kaa na wembe.
Ah ah.
Eh, nikae na vyote.
Kana vyovyote.
Ah, achukua chenji yako.
Ah, kana vyovyote.
Da Sauda.
Eh?
Haya tulikuwepo.
Haya bwana.
Ah, karibuni tena.
Eh, Wanyakyusa wanasema hivi pitase, yani baadaye.
Karibuni tena jamani.
Haya haya.
Ah.
Tumefanikiwa.
Aya.
Haiwezekani. Jamani, hivi hawa kina Chidi wananitania eh? Mama yangu. Oh, hapana. Haiwezekani. Pesa zangu zote hazipo hapa. Siamini. Au wale chuma ulete. Jamani. Sara! Sara! Sara!
Abe dada. Vipi kwema?
Kwema na mdogo wangu. Sawa.
Be.
Pesa zangu umechukua hapa?
Hapana, sijachukua.
Unasema kweli?
Sijachukua dada.
Basi nimepigwa changa la macho mdogo wangu.
Vipi kwani?
Amna, njoo tu kae dukani hapa mara moja.
Kimetokea nini?
Hakuna kitu mdogo wangu. Kuna usalama, kuwa na amani mdogo wangu. Ila kaa dukani kwanza.
Haya.
Ehe, shoga yangu Rusia. Kwa hiyo umekutana naye?
Sio kukutana naye tu, nimemuona. Yaani nimemuona tena live.
Wewe.
Nimezitoa nduki hizo. Fanya kama vile unaniona.
Hivi inawezekana vipi mtu aliyekufa akaonekana tena?
We, nimeshakwambia nimemuona. Yaani nimemuona kwa macho yangu mawili, nimemuona.
Hey. Yaani nahisi ningemuona mimi. Sijui ningefanya nini. Yaani nahisi ningezimia muda huo huo. Yaani nahisi ningekufa hapo akanibeba hapo hapo akanifukia akanizika. Yaani wewe mwenyewe na ujasiri wa kutoka mpaka kufika nyumbani. Nikupe pongezi zako, lakini namuwaza mama yako. Maana nasikia kwenye ile anahusika.
Basi shoga yangu usibwate.
Kazi anayo.
Kwa unanisaidiaje shoga yangu? Ni kweli anahusika.
Mimi. Asija akatusikia huyu mwanamke. Shoga yangu kazi mnayo. Kama mama yako anahusika kwenye hili, sidhani kama mtatoka salama.
Yaani nikajua mimi umekuja hapa shoga yangu, unajua jinsi gani ya kunisaidia. Ndio kwanza unaniambia kazi ya nani? Sasa kazi ya nani unanisaidiaje?
Shoga yangu mimi sijakuja hapa kuongea sana. Maana nimeyasikia huko mtaani, nikasema nije kwako nihakikishe. Nimehakikisha mama, lakini kazi mnao. Waliohusika wote kumuua balaa wanalo. Mimi nimemwacha mume wangu amelala. Sijui habari hiyo unayo.
Wewe tena kumwendekeza huyo mwanamume wako.
Nyie mloyatafuta mtajijua wenyewe. Mimi mwenzako ndoa yangu bado changa, naipenda na naipeti. Ila dada watu walimtesa yule. Kwa yoyote aliyehusika na hili, kazi ya nani? Acha tukapetiane kabla hajatokea mengine. Kwa heri.
Odi humu ndani wenyewe. Odi. Halo, odi.
Karibu.
Ah, asante ma.
Nakuja.
Haya ma. Ah, shemu huyo.
Oh, Shem.
Sasa hizi ba.
Salama, karibu.
Asante ba. Huyu mwenyewe vipi nimemkuta huyu?
Ah, mume wangu hayupo. Ametoka toka mchana.
Mhm.
Kwani hujaona naye leo huko?
Sijaona naye. Hivi kwani kaingia shift ya mchana leo?
Eh.
Sawa. Sasa kuna kitu nataka kukwambia, ila najiuliza friji lako wewe linagandisha?
Mimi mbona friji langu linagandisha?
Sio friji hilo la ndani, inamaanisha wewe moyo wako una uwezo wa kutunza siri.
Mimi moyo wangu unaweza kutunza siri. Kwani kuna nini?
Aha. Sasa nisikilize shemeji yangu. Hmm? Una habari yoyote hapa kijijini umeipata au umesikia kwenye masikio yako?
Hakuna taarifa yote niliyoipata. Kwani kuna nini?
Mhm. Huyu mme wako huyo alikuwa ana mpenzi wake anaitwa Agban. Na huyo Agban aliuliwa. Unanisikiza vizuri shemeji yangu? Agban aliuliwa. Sasa huyo Agban kafufuka tena, karudi. Sasa hivi ambapo nakwambia hivi, Na analipiza kisasi kwa kila aliyemfanyia lolote baya. Sawa? Sasa nimekuja nikutaarifu wewe kama shemeji yangu, mtoto mzuri. Sitaki upate shida. Unasikia? Sitaki unyanyasike, sitaki uje na wewe ufe. Unasikia shemeji yangu? Sawa shemeji.
Sawa. Asante kwa taarifa zako, nimekuelewa.
Haya, mimi naondoka.
Ah, kwaheri.